Asante, nafurahi kuwa hapa.
Ulitugusia kidogo siku hiyo story ya Sister Sugu, ukasema siku ingine nitapata muda nitakuja niwagusie.
Una kumbukumbu
Tena ulikuja umevaa shungi kama hilo dada.
mwenzangu?
Na kweli. Maana na
Sibebi tena, hataki mali zake zionekane.
Umeona eh?
kabisa.
Wanasema vilivyofichwa ndo vizuri.
Alhamdulillah, kwa kweli kuliko ni vile nini.
Karibu sana. Umeona eh?
Kama ulivyosema Mariam, katika maisha kuna vitu vingi ambavyo vinakupitia ama vinakukaribia, lakini vile vitu kuna muda unatakiwa uvione kama ni vitu vya kawaida, uvichukulie kwamba mimi nataka kwenda sehemu fulani, kwa sababu kama unataka kwenda Kariakoo kwa kutokea Kinondoni lazima upite Magomeni, alafu ndo unakutana na Jangwani, kisha unakutana na Kariakoo, unakutana na Shule ya Uhuru.
Ndio.
Kwa hiyo lazima uvuke ama upite kwenye sehemu ambazo ni lazima zipite. Hakuna mtu ambaye anaamka tu asubuhi na kujikuta amekuwa tajiri. Wapo, lakini wao ni watu ambao labda wamekuta hizo mali, wamezikuta.
Kwenye familia zao.
Wakurithi.
Lakini kitu kizuri ni kile cha kutoa wewe mwenyewe jasho lako.
Kweli.
Kwa hiyo katika maisha kwanza hutakiwi kukata tamaa, unatakiwa ujiamini, usikubali kuyumbishwa, uwe na nidhamu, uheshimu watu wote, rika lote, jinsia zote, lakini pia ukubali kukosolewa. Kwenye maisha kama hukubali kukosolewa, jiamini kwamba hauwezi kufika popote.
Sawa sawa.
Usitegemee kile kitu ambacho unakisomea ndicho Mungu ambacho atakupa riziki. Kwa mfano, mimi nimesomea unesi lakini sasa hivi ni mwimba taarab.
Ni kweli.
Ulisomea unesi?
Kwa hiyo ni vitu, yes.
Okay.
Na nikafanya kazi ya unesi.
Kwa hiyo jamani, mkitaka kuchomwa sindano mchomaji yupo.
Yani wewe niambie tu. Kwa hiyo katika maisha unaweza ukasomea uinjinia na bado ukawa hotelia.
Riziki yako ikaja katika njia
Yani Mungu ndo
Kama
nyingine.
anaamua wewe akuweke wapi kwa ajili ya yes.
nani? Kama Master J.
Yeah, unasomea kitu kingine, unafanya kitu kingine. Kwa hiyo mimi napenda sana kuwaambia wasichana ama wanawake, watoto wa kike ambao wanataka kutafuta maisha, kwanza wasipende pesa za haraka. Walio wengi sasa hivi wanatiwa mimba na kuachwa barabarani, wanasalitiwa kwa kuingia kwenye mapenzi umri mdogo, akiamini kwamba fulani ana mpenzi mwenye pesa, basi na mimi nikienda pale nikipata pesa maisha yatakwenda. Lakini kumbe akifanya kazi yake akatafuta yeye kama yeye, hata mwanaume pia atamheshimu kwa sababu anamkuta na cha kwake. Na kama unavyoona sasa hivi wanawake, ukisimama kwenye traffic light magari 10, 7 yote yanaendeshwa na wanawake, matatu wanaume.
Ndio.
Na ukiangalia kiukweli unaweza kukuta kijana akachukua gari ya mama yake ama katumwa akamchukue
Sawa sawa.
Au ya shemeji yake.
Au wa garage anafanya testing.
mtoto. Yes, anafanya testing. Kwa hiyo wanawake tuna nguvu kubwa na tulio wengi kwa sasa tunamwangalia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa ili tufike kule aliko yeye.
Ndio.
Hata yeye kuna vitu vingi vilipita, watu walimsema, watu walimkataa, watu walimsengenya, yani kila vitu vilifanyika kibinadamu, lazima hivyo vitu vifanyike, na leo amekuwa rais wa Tanzania. Kwa hiyo nikirudi kule nyuma katika maisha, jiamini, nini nataka kufanya, nisimame na kipi kitanipa riziki. Haijalishi kama Mungu hajakuandikia hapo. Kama nilivyosema kwamba mimi nimesomea unesi lakini nimekuja kuwa mwimbaji. Kwa unesi haujanipa riziki, lakini uimbaji umenipa riziki, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unakupa riziki.
Kwa nimestick na kile kitu ambacho ninakifanya. Usikate tamaa, usione cha mtu. Unajua kuna watu wanaonaga fulani anauza maandazi anatoka naye kesho anauza maandazi.
Naye kesho anaanza kuuza mandazi.
Hiyo sio. Sijui fulani mtangazaji na mimi naenda kusomea utangazaji.
Sawa sawa.
Fulani, kwa kila Mungu ana riziki aliyompa mja wake. Mariam yuko hapa East Africa, lakini kuna riziki anaipata kwa sababu ya watoto wake waliokuwa nyumbani. Lakini kwa sababu pengine ya majirani, kwa sababu ya wale watu ambao unawasaidia. Kwa riziki ndio iko hivyo. Kwa mimi kipindi ambacho ninatafuta maisha, nimefanya vitu vingi. Vingine nikikwambia hapo utastaajabu. Dhahabu yangu ya kwanza kuvaa kwenye mwili wangu nilikuwa nauza kachori msikiti wa Manyema Kariakoo.
Tustaajabishe. We bwana we.
Tafadhali.
Yeah.
Sasa hivi hivi kweli gramu kwa bei yake nikiweka
Dhahabu yangu ya
Ya
kachori.
kwanza.
kwanza.
Mimi ni mtu ambaye napenda sana dhahabu.
Ndio.
Umeinunua kwa pesa yako ya kuuza kachori.
Kwa pesa yangu ya kuuza kachori na bajia
Kachori jamani, kachori.
Mashallah.
Mwaka gani hiyo?
msikiti kama
Hapo tunafungua mafolda sasa.
nadhani 96, 95. Tena nikiwa niko shuleni.
Mashallah.
Nikiwa niko shuleni.
Ndio.
Sisi nyumbani kwetu, namshukuru Mwenyezi Mungu, tulikuwa tunalelewa maisha ambayo yanamfanya mtu awe strong bila mwenyewe kujijua.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Unahisi kama unaonewa, unahisi unadhalilishwa. Mimi mamangu ukiamka, Allahumma fila rahma maskana fi jalal, alikuwa ukiamka asubuhi anakwambia haya, kabla hujaenda shule lazima uoshe vyombo,
Habari ndio hiyo. Mwenye zamu ya kuosha vyombo ataosha, mwenye zamu ya kudeki atadeki.
usafishe ndani. Kwa hiyo utajua mwenyewe utaamka saa ngapi.
Sawa sawa.
Lakini vyombo uoshe.
Vyombo vioshwe.
Huendi shule bila kuosha vyombo.
Kwa sababu yeye alikuwa ni mama ntilie. Mamangu mimi kauza mama ntilie.
Ndio.
Jengo la NSSF pale Posta, kama unaenda lile jengo wakati linaanza foundation, sisi ndo tulikuwa pale tukiuza ubwabwa.
Yeye ndio alikuwa pale. Eh.
Yes. Kwa hiyo nilikuwa naona vile maisha nasema, kwa sababu wanafunzi wenzangu shuleni walikuwa si unajua ile mambo ya kibisho. Yeah, unaona huyu yule meko, mimi nikabebe ubwabwa, nikauze kachori.
Ndio.
Mama akwambia ukishatoka asubuhi, ukishafanya usafi, nenda shuleni. Umechelewa, umewahi, utajua mwenyewe.
Sitaki kujua.
Ukishafika saa 4 mamangu anakuja na ubuyu shuleni. Nauza ubuyu na zile kachori.
Ndio.
Nikishakumaliza hapo, jioni narudi nyumbani. Mama anatoka kuuza ubuyu, wakati huo chakula kimeshaandaliwa nyumbani. Anabeba chakula na peka NSSF.
Po.
Sijui namwangalia mamangu hapo.
Pambanaji alikuwa kinara kweli
Namuona vizuri.
Yeah.
kweli.
Kwa akisha kurudi pale jioni sasa.
Namuona vizuri.
Na mlikuwa wangapi mmezaliwa kwenu?
Sisi tumezaliwa watano, lakini wakati huo tulikuwa tumezaliwa wanne. Mimi nikiwa wa kwanza kuzaliwa.
Okay. Yeah.
Yeah.
Yaani unavyozungumza hivi Isha, mi napata kwa lugha ya picha. Kuna mwanamke fulani yeye ana watoto idadi hiyo hiyo, lakini
Yeah.
Amekaa anajiambia
anawagawa, umeelewa eh?
Yani mimi siwezi kulea.
Umeelewa?
kaka anaanza kuwapa ndugu lawama, mnilelee mwanangu sijui
Ehe. Kwa hiyo yani ndio.
Hapo sasa.
nini Wakati kuna mzazi amepambana na watoto wa sawa sawa.
Hapo sasa. Wewe umezaa mwenyewe, umepambana mwenyewe kumleta duniani, basi pambana pia kumtafutia riziki na maarifa.
Ndio, habari ndio
Sawa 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 sawa.
Hakuna mtu kama huna fedha, sio kila mzazi anaweza kuchukua milioni 10 akampa mwanae akamwambia fanya mtaji.
hiyo.
Hapana.
Ni kweli, ni kweli.
Malezi pekee ni mtaji tosha kwenye maisha ya sasa.
Yeah.
Kwa hiyo tunapaswa kwanza wazazi wa sasa hivi tufikirie tulivyolelewa sisi, alafu ndivyo tuwalee watoto wetu.
Kabisa.
Mimi kwa mfano mtoto wangu namlea mimi nilivyolelewa.
Watoto wetu. Na kuna tuambie hapa kuna siku.
Sina. Sina.
We.
Siendi kukopa eti nimridhishe mtoto wangu akajioneshe na yeye kwa watoto wenzake kwamba kwetu kipo.
Mtoto wa Aisha.
Mimi mtoto Isha Mashauzi hicho kitu kwangu hakipo.
Safi sana.
Tumepika ugali usiku hujaula, utakutana nao asubuhi na chai.
Haiwezekani.
Habari ndio hiyo. Habari ndio hiyo.
Wallahi thumma lillahi wa taala.
Aisha.
Wallahi nakwambia, sio kama naongea hapa
Mama superstar.
Pasta hiyo bongo.
superstar bongo. Superstar leo nipo, kesho nikiwa sipo mtoto wangu ndo atakuwa moja kwa watoto wadangaji.
Hapo sasa nani atakupa?
Mungu amnusuru.
Sawa sawa. Amin.
Hapana, nahitaji mtoto wangu awe na ujasiri kama niliokuwa nao mimi.
Amen. Nimependa hiyo.
Na ndio maana mimi hata marafiki zangu wanasema, Isha, kwa nini wewe uishi kistaa? Naambia ustaa ni kitu gani? Ipo siku mimi nitakufa, na nikifa kuna watu watakuja kunistiri.
Yani
Watakao nistiri nataka waje kuniongelea mazuri, japokuwa hakuna maiti inasema mazuri mwanzo mwisho.
Ndio.
sawa sawa.
Ndio.
Ushanifahamu?
Ni kweli.
Kwa hiyo sasa katika maisha mamangu, tukirudi pale kwenye story, maana mambo ni mengi muda mchache.
Ni mwenzangu.
Nikisharudi ile saa 10 shuleni, naenda chuoni. Chuoni narudi saa 12 swala magharibi.
Madrasa hiyo anamaanisha.
Nikisha kumaliza swala ya magharibi, tunarudi nyumbani. Tukirudi nyumbani tunakuja kufunga ubuyu ambao kesho unaenda kuuzwa saa 4 shuleni.
Asante.
Utakuwa na muda wa kuzurura barabarani kutaka kujua mambo ya watu.
Sio unakaa
Kaka,
Utakuwa na muda wa kuwa mbea.
saa ngapi?
unaupata wapi?
Lakini watoto wa sasa hivi wanakuwa na muda wa kuchati kwa sababu kwanza hawana muda wa kusaidia wazazi wao.
Saa ngapi? Ai. Mama, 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 mama.
Si kuna mouse girl na
Kabisa.
Na wazazi pia, ehe.
mahouse boy.
Sisi enzi hizo tulikuwa na house girl.
Walikuwepo, sio kwamba
Hivyo.
Yeah. Mimi na dadangu sasa hivi anauza mama ntilie, yupo Mbagala kitu kama hicho.
walikuwepo.
Anaitwa Sesi, ndo ametulea sisi. Sesi yupo na huwezi kuamini Sesi, mama anaweza kumwambia Sesi, nenda kakae pale upumzike.
Habari ndio hiyo.
Isha njoo.
Osha vyombo.
Lakini mama sasa hivi, Ipti, nenda kalale. Wewe Amina njoo. Yaani unamtesa mtoto mwenzio, kumbe
Ndio.
Ipti, kacheze.
unamtengenezea maisha yake ya baadaye.
Sawa sawa. Unampa ule ukomavu wa kushughulika na kutafuta riziki yake mwenyewe.
Sio, umenielewa?
Nakuelewa.
Kwa ikifika mwezi wa Ramadhani ikifika sasa. Asubuhi watoto ratiba yetu ni kwenda shuleni. Ukitoka shuleni unakwenda chuoni. Ukirudi chuoni unakimbilia kuuza biashara yako ili siku ikifika siku ya sikukuu
Ile muda
Upate nguo.
tunakaa nje pale, kila mzazi anatoa tathmini ya mwanawe kwa mwezi huu kauza nini, kapata nini, pesa yake ndio anaenda kununua kitu gani.
We.
Na tulikuwa tunacheza upato.
Haiwezekani.
Wallahi nakwambia.
Serious?
Kariakoo, Dhahabu yangu ya kwanza nimenunua kwa pesa yangu, tena hereni zile za skurubu.
Ehe.
Ndio zile.
Ndio.
Nilikuwa naenda kuuza msikitini. Lakini leo hii mtu ukimwambia fanya biashara anaona, mimi nataka biashara kwenda Uturuki, nataka biashara kwenda China,
Ndio.
Apande madege tena.
nataka biashara Wakati kumbe kuna wafanya biashara hapa hapa, wauza samaki, wauza vitumbua, wauza maandazi,
Sawa sawa.
Na maisha yanaenda.
wauza dagaa, tena wana maisha mazuri, hawana stress na mikopo wala kitu gani kuliko huyo ambaye anaenda China na Uturuki kila wiki.
Sasa Aisha, ilikuwaje ukaitwa Sister Sugu?
Sister Sugu sasa.
Hapo sasa.
Mie ndo sister Sugu.
Baada ya kumaliza haya maisha sana sana, baada ya kumaliza haya maisha ya shuleni sasa
Naisha na mastori muda hautoshi.
Mhm.
nikaenda kusomea sasa. Kulikuwa na jirani yetu alikuwa ni nurse anaitwa Auntie Hamida.
Mm.
Nikamwambia mimi napenda kuwa nurse. Kwa hiyo akanipeleka shule nikasoma, nikatoka hapo nikaenda kusoma shule nyingine, nikafanya kazi, nikamaliza kufanya ile kazi. Kuna kosa nililifanya, nikafukuzwa kazi.
Bwana. Picha linaanza.
Nilisinzia wakati mgonjwa drip iko kwenye mkono.
He, ulikesha.
We, kazi ya unesi sana walimu ya wito.
Eh?
We.
Kwa katimuliwa mama.
Na yeye sasa tatizo hakuitwa kule. Akajipeleka.
Nimejipeleka, kumbe fani yangu ni kukesha usiku.
Kuimba ndio mama.
Basi kwa hiyo nilipofika pale nikastopishwa kazi, nikarudi zangu nyumbani. Roho iliniuma sana, lakini nikaambiwa ujirekebishe ndani ya wiki 2 utarudi. Roho ikaniuma, kwa nini nimefanywa hivyo? Okay fine, wacha niende nikatafute maisha sehemu nyingine. Kwa hiyo kukapita vitu vingi hapa kati, nikaamua kwenda Zanzibar. Nilipokwenda Zanzibar mwaka 97.
Mwaka gani huo? Okay.
No, 98.
Aha. Haya.
98 nikaenda Zanzibar. Baada ya kufika Zanzibar nikawa na dada mmoja ambaye story ilikuwa ndefu mpaka nikinini hapa, lakini nilipofika kule nikamwambia yule dada nataka kufanya biashara. Biashara gani? Akanambia, Isha utaweza biashara gani we? Nikamwambia mimi yoyote ile ambayo inaweza ikanifanya niwe busy. Mimi napenda kuwa busy. Yaani kila muda. Mimi sitaki kufuatilia Mariam umeishije na mtu wako sijui. Mimi hata mtu akiniambia sijui fulani sijui Eustace ukafanya nini? Huwa namshangaa. What the hell? Unakuwaje na muda wa kufuatilia ya mtu wakati wewe mwenyewe una muda yani wa kufuatilia vitu vyako?
Yaani wa kufuatilia ya mtu
Mimi huo muda sina. Kwa hiyo akanipa shilingi 25,000.
Ndio.
Nakumbuka nauli
kwa mwaka huo pesa nyingi.
nakumbuka nauli ilikuwa shilingi 5,000 kutoka Zanzibar kuja Dar. Mimi nikamwambia naenda Dar.
Na kipindi kile kuna meli ile.
Aziza. Kama unaenda Dar? Sawa, nikaenda Dar es Salaam, nabeba huku nyanya, nabeba vitunguu, nabeba kule wanaita tungule, nabeba vitunguu, nabeba pilipili hoho na carrot, ndio vitu ambavyo vilikuwa hadimu. Kwa hiyo nikavipeleka kwa mara ya kwanza soko la Darajani.
Mm.
Kumbuka na vitu vyangu vya 25,000 watu wamekuja na magunia.
Ndio.
Hatari.
Lakini kwa sababu ya ucheshi wangu nikajikuta napata wateja. Vipi sijui basi tuletee hivi. Nafikiri na vile walivyoniona kwamba mwanamke anatafuta riziki na nini, wakawa wananipa support, nikawa napeleka vitu vyangu pale.
Ndio.
Kwa hiyo biashara ile ikawa inakuwa inakuwa. Sasa ikafika kipindi nachukua magunia.
Mm.
Ushanifahamu? Sasa katika mimi nilikuwa napenda sana kuvaa suruali na kuvaa t-shirt kwa sababu niwe comfortable.
Ndio.
Wakati nikisafiri nikiwa nimevaa ile, of course siwezi kubeba mzigo, siwezi kufanya niko, nikawa navaa masuruali manini.
Ndio.
Sasa siku hiyo kisa za kuita Sister Sugu. Nimefika kwenye meli.
Wanakuita Sugu.
Nimefika kwenye meli ya mizigo, muda umekwisha. Huku honi inapigwa bebe, yani inaamrisha chombo kuondoka.
Mm.
Magunia yangu kama 10 yako pale. Wabebaji wananiwekea pause.
Ukasema nini?
Mbona niliyabeba mwenyewe?
Eh?
Sasa
Magunia?
Wallahi nakuwa pia.
Gunia.
Nilisaidishana na mtu. Wao wanabeba hapa.
Mm.
Ndio.
Nililibeba hapa lile gunia. Lina kilo karibuni 70.
ni 70.
Nikaambia la kwanza huku honi inapigwa na hapo mtu wa Zanzibar kashaniambia kwamba anahitaji mzigo. Kesho apeleke shamba. Kwa nikikosa kupeleka na boti ile, ina maana ni lazima nisubiri boti ya kesho yake, ile tenda nimeikosa.
Umekosa mteja, ndio.
Sawa sawa.
Na ukimuuzi mteja, unajua kuna watu wafanya biashara wa juu, unapomuuzi mteja mmoja, umeuzi wateja 1000.
Sio kama sasa hivi kwamba ndio umejaribia.
Ngoja nikuchekeshe Isha. Nilikuwa namwambia Mariam juzi, kuna huyo dada toka nimeanza kumtafuta nisuke nywele. Huu ni unaenda ni mwezi wa pili. Afu hata ashtuki.
Na wala hana habari.
Juzi piga piga simu na wewe piga. Yaani nakakuta missed call hapa.
Alafu anakuja kusema, oh, mimi narogwa, biashara yangu haiendi. Haiwezi kwenda kwa sababu wewe mwenyewe hujali zile taratibu za biashara.
Anaenda kwa mganga. Sawa sawa.
Yani.
Mtu mimi huwezi kuamini, kuna mtu nampigia simu. Halo. Niliona umenipigia simu. Ulikuwa unataka hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo tufanyeje? Yaani hivyo, kwa kumkumbusha mteja haimaanishi kwamba wewe huna wateja wengine.
Sawa sawa.
Lakini unamuonyesha thamani ya kwake yeye kwamba ile cha kwake anachokuletea kinakufaa sana wewe, na ndio maana unamtafuta.
Ndio.
Lakini watu wa sasa hivi wanakuambia, hata nitafuta mwenyewe kisa ninasuka vizuri. Kuna watu wanasuka wewe tena wanasuka kwa kutizama tu hivi macho unakuta umesukwa.
Ndio.
Lakini sijui umenielewa?
Ndio.
Na kuna watu wanaseti, kuna watu yani wanashona.
Hatari.
Unamkuta mfundi anakuwa na wateja wengi, alafu ghafla pup watu wameondoka.
Ndio.
Hajiulizi kwa nini.
Imeanza kidogo
Anaanza kumtafuta
Muongo.
kidogo.
mchawi.
Kidogo kidogo.
Nimerogwa. Anaenda kutafuta wachawi. Kwanza uchawi ni kauli ya yes.
Maana wewe nguo yangu mimi nimekwambia bwana, nguo yangu nahitaji siku fulani. Ile siku ninafika ubabaifu.
Kauli yako, uchawi ni huduma yako, uchawi ni ule ucheshi wako na ukaribishaji wako wa watu wako.
Ndio.
Sawa sawa.
Basi kwa nikayabeba yale magunia.
Tunafanyaje? Bado dakika
Bado
tunakuja kumaliza. Tunarejea.
Tutarejea.
Okay.
Bado.
Tutarejea pale kwamba akayabeba yale magunia.
Magunia, yes.
Oh.
Yalikuwa 10 na kila gunia lina kilo 70.
70.
Hapo namuona Rita Jim kaenda kapewa chuma la kilo 10.
Hatari.
Sikio kidogo azimie. Anapiga kelele na kuambia Jim mzima, dada vipi chuma kilo 10 mimi
Siliwezi.
Uwezi?
mnataka kuniua? Kutoka na dakika 8 saa ya pili ya Mamamia. Bado tuko na Isha Ramadhani, Isha Mashauzi hapa ndani, na tunaendelea kupiga story. Anatusimulia jinsi ambavyo alipambana kimaisha, harakati zake, pilika pilika, jinsi ambavyo alihaswa mpaka kuwa Isha ambaye tunamuona siku ya leo. Tunataka wanawake wengine mjifunze kutoka kwenye simulizi yake, na ndio maana tumemwalika hapa kama mwanamke kinara. Tuko na mtandao super wa Vodacom.
Sawa sawa. Tunaendelea na bado tupo na kinara wetu Isha Mashauzi, jamani, jike la Simba.
Yes. Queen of the best melody and no one is come to compare with me. Na mimi nipo na vinara pia, Mariam Kitosi, Yusa Msowoya pamoja na Rita.
Ndio. Na Rita Shwado.
Yes. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kwenye maisha unajua wanaume wanakuaga wanatudharau fulani hivi. Lakini kupitia vitu ambavyo tunavifanya sasa hivi wao wenyewe wana salute.
Wenyewe.
Kwa hiyo hii heshima tuendelee kuwa nayo.
Heshima.
Kama nilivyokuambia nilibeba yale magunia na wale kuanzia pale
10 yenye uzito wa kilo 70.
70 chezea.
kuanzia pale wakawa wananiita Sister Sugu, Sister Sugu, Sister Sugu, Sister. Yani hilo jina ndio lilikuwa liko pale bandarini. Ukifika ukiuliza Sister Sugu wanakuonyesha yule pale. Nzizo sijajulikana kama Isha Mashauzi.
Na hamna hata anayetaraji kwamba wewe ndio utakuja.
Yani hakuna. Lakini baada ya kumaliza biashara ile nikaenda kufungua biashara ya mitumba. Nikawa nachukua mitumba da napeleka kule, nimefungua kiframe changu, nafika nauza, na siku ya kwanza nauza haswa, nauza.
Unapeleka Zanzibar.
Yani bahati nzuri nina yes, na kijimvute ehe.
Una nini unasema una kabahati kanyota ka biashara.
Kwa hiyo mambo ya mimi hata nikienda saluni ya mtu papo utasikia hey, yaani Daisha umekuja wewe, wateja wameanza kuingia. Yani hivyo.
Ana kichwa kizuri.
Yeah, una kichwa kizuri yani hivyo.
Nyota. Na si ndio maana unang'ara mpaka kwenye taarabu.
Umeona kazi hiyo?
Nyota, nyota mama.
Na kama huna nyota, jilaumu malezi ya wazazi wako pamoja na wewe mwenyewe.
Shabani yako. Hatari.
Hivyo usio kamlaumu mtu wako kaniroga, kaniroga, ni kirogo ni chako mwenyewe. Kwa hiyo nilipomaliza biashara ya mitumba, ndo bahati nzuri nikapata mume, nikaolewa na nikajaliwa kupata mtoto mmoja Kizanzibar. Lakini wakati nimeolewa pia sikuacha kufanya ile biashara. Wakati niko huku Dar nilikuwa nauza chapati. Yaani mimi nimeuza vitu vingi. Chapati za maji nilikuwa naziuza hapa Kariakoo karibu na ili soko lililoungua. Hapa pembeni kulikuwa na restaurant. Asubuhi ndo tunapeleka pale chapati. Kwa hiyo ile biashara nikaihamishia Zanzibar, nikatafuta sehemu nikawa napeleka chapati. Napenda sana kupika. Na sio napenda, najua kupika. Na sio najua, naweza kupika.
Jamani,
Yaani
Sasa lini utualike nyumbani kama mama Mia?
Mashallah, inshallah Ramadhani
Yeah, good.
tutakuja
Sawa.
nitakuwa nafuturisha, yani kwa maana kuuza futari, kwa sababu
kufutari.
Okay.
Ramadhani ni mwezi ambao watu wanataka kula vizuri, wanataka kuenjoy, wanataka kuona yani kwamba nimefunga, lakini katika kufungua kwangu nimepata, hata kama nitapata uji, lakini uwe uji hasa uliopikwa, sio uliochemshwa. Maana kinachochemshwa ni maji ya kuoga.
Ni jamani.
Hivyo.
Ndio.
Odi we.
Uji unatiwa, yani unatoa vitu mpaka unajiuliza huu ni uji au sharubati.
Kashikashi. Ama kitu gani?
Kwa hiyo Isha, siku moja kati ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tunakuja kufuturu.
Jamani, tunakuja kufutari.
Inshallah, inshallah
Habari ndio hiyo.
Sawa, imeisha hiyo.
nitamialikeni. Hivyo kwa hiyo najua sana kupika, napenda kupika na enjoy na kwa jikoni.
Tumialike mwenzetu.
Na hata jana nilikuwa napokea message za watu wananiambia bwana Ramadhani usiache hivi na hivi. Kwa hiyo nikawa nauza chapati. Nimemaliza kuuza chapati, nikawa nauza vitu natoa Dar es Salaam napeleka Zanzibar. Vitu hivi vya nini, manukato, sijui nini nini hivyo. Kwa ndo mpaka nikaja sasa nikarudi Dar baada ya kuachika. Niliporudi Dar es Salaam, kule Zanzibar kwanza nilikuwa nachukua wasichana wanaotaka kuingia kwenye ndoa. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao ninajua sana kumconvince mtu. Nikiongea na mtu ananielewa. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi ya usomo.
Mtu akitaka kuolewa, kuna binti walikuwa wanasumbua wazazi wao.
Eh?
Utasikia mkamwiteni Aunty Isha. Basi nikija nikiongea naye namuuliza kwani tatizo nini? Ananiambia basi naambia basi hivi, basi fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo nikawa nimejiingiza kwenye biashara nyingine ya usomo.
Ya usomo.
Kwa mimi ni somo,
Hapo hapo nukta.
Mm.
msomo mzuri sana.
Watu watakuuliza.
Yeah.
Haya bibi, unasema ulivyoachika ukarudi Dar. Haya ulikuwa somo unachukua mabibi harusi, mbona wewe ukaachika? Maana najua lazima kuna mtu anajiuliza.
Ndoa ni riski, ndoa ni riski ambayo Mungu anapanga.
Okay.
Yeah.
Na riski inapokwisha.
Kiriski inapokwisha huwezi kuilazimisha.
Naam.
Mm.
Na hakuna kitabu hata kimoja kilichoandikwa kwamba la ili uwe somo basi unapaswa ukasomee sehemu fulani.
Naam.
Ili uwe somo basi wapaswa uolewe. Ili uwe somo uwe na vyuo fulani.
Alafu somo pia sio malaika.
Yeah. Hivyo kwamba hakosei.
Naam.
Na kibinadamu katika kuishi watu wawili kuna vitu vingi. Alafu nikwambie sasa, mawari wangu wote hakuna aliyeachika hata mmoja.
Mm.
We.
Take it from me.
Mashallah.
Mm.
Hakuna. Yaani sio kama najisifu, bali nakueleza ukweli, hakuna aliyeachika. Na waume zao ndo wanaonipigia mimi simu. Somo unataka zawadi gani?
Wow.
Mimi napenda perfume, mimi napenda kunukia, napenda mambo mazuri.
Na huo usomo unaendelea mpaka leo.
Mpaka kesho.
Okay.
Yeah, mimi na mwali wangu yuko zake UK saizi ana join.
Mm.
Yaani huyu ana miaka 12 ya ndoa yake.
Tena.
Ila wewe mimi ninakufunda usitake kujuza mimi si kama shehe.
Ya kwa
Wewe nisikilize maneno yangu.
usini
Ninafanya nini? Oh, maana shehe nimemwona kaingia gesi is none of your business. Lakini mimi nishakwambia kwamba uzinifu si
Bwana bwana bwana.
Alafu
jambo.
haifai.
eti Isha, huyu shemeji sasa hivi atakuwa anajuta kia nani?
Hivyo. Kwa hiyo kuna vitu shehe.
Mtoto mzuri kama wewe atakuwa anajuta.
And of course alitakaga turudiane, lakini nikawa mimi nimeshaenda mbele, sitaki tena kurudi nyuma. Na yeye tayari
Naam.
Mm.
ameshaoa na mambo mengi ameshapita. Kwa hiyo mimi na wakwe zangu na wifi zangu na shemeji zangu tunaongea vizuri.
Sawa sawa.
Yaani hakuna ugomvi.
Mm.
Labda niwaambie watu kwenye kuachana hakutengenezi uhasama kati yenu. Na hasa mkiwa mna watoto au hata kama hamna watoto, mnapokuwa mmeishi pamoja, ile bondi yenu kuna watu huku waliipenda na walikuwa wanapata riziki kupitia nyinyi.
Ndio.
Kwa maana kwamba unaweza kupata shida leo ukasema hebu nitafutie fulani, wewe huongei naye. Kwa kuachana sio ugomvi.
Mm.
Mimi hata mimi naambiaga watu wangu kwamba
Niliwaambia hawa dada.
Ulimwambia nani? Tulia, inategemea
Kwani
tukiachana tusiwe wagomvi.
na bibi we.
ulimwambia ugomvi?
Hivyo. Kwa hiyo tunapokuwa tumeishi pamoja kuna vingi tunakuwa tumesaidiana.
Tuache.
Kwa hiyo mwisho wa siku vile vitu vinaendelea kuwepo. Baada ya kumaliza kazi ya usomo ambayo naifanya mpaka sasa, basi ndo nikarudi zangu Dar es Salaam nikaanza biashara ya kuimba. Lakini mbali na kuimba bado nafanya biashara nyingine. Mimi nafanya biashara ya chakula, lakini kwa oda unakuwa watu 10, 15, 20, unataka kula nini? Ukitaka kula chakula kizuri, chakula nitafute, hautajutia.
Mm. Umefungua mgahawa kabisa kabisa.
Kwa oda.
Sijafungua mgahawa, mimi mgahawa ni nyumbani kwangu.
Mm.
Ndio maana nasema
Ya, napika
Mm.
kwa oda.
na ninavyokupikia ni sana hata yani kile kile chakula ninachokupikia wewe oda ndicho atakachokula habibi wangu. Kwa hiyo ina maana quality
Eh.
Habib Nur.
ni ile ile ya juu,
Ya juu.
Mm.
mpenzi chocolate.
Yeah. Ai.
So kwa mpaka sasa hivi naendelea hivyo na bado nafanya biashara nyingine, na sasa hivi haswa nimeingia tena kwenye kuhamasisha watu ama kuhamasisha jamii kuhusiana na wanawake wengi wanapenda haswa vijijini. Wanadhani wakienda hospitali watakutana na matusi, watakutana na maneno, watakutana na masimango haswa kwenye upande wa kujifungua.
Wa kujifungua. Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naenda kuwaelimisha kwamba hivi vitu sivyo, usisikie kitu kutoka kwa mtu kafanywa hivi.
Safi sana. Nenda wewe mwenyewe kajionee.
Raha ya ngoma ingia mwenyewe ucheze.
Hakuwa anajifungulia nyumbani
Ndio.
Yeye anajifungulia nyumbani kwa sababu ya maneno.
kwa sababu ya maneno.
Na ni hatari kwa sababu mimi juzi nilikwenda kule Ushirombo, nilikuwa ni katika mambo yangu ya kazi na hivyo nikakuta mama ana watoto 7 wote kazaa nyumbani.
Na kwenye hicho ambacho
Lakini bahati mbaya huyu wa nane alipomzaa akapata tatizo kwa sababu mkunga anakuwa ni mmoja, anamsaidia
ndio
Mm.
mama wakati mtoto ndo anahitaji msaada zaidi. Wakati huo mtoto hajasaidiwa vizuri, hajafunikwa, akapata na wanaita kifafa,
Oh. Pneumonia.
Kifafa cha meno.
limonia kwa ajili ya baridi. Kwa hiyo katika kumtoa pale mpaka kumfikisha hospitali
Oh. Oh my God.
kwisha habari.
hakupoteza maisha, lakini walimsaidia. Lakini sasa unakuwa unawapa madaktari wanakuwa wana wakati mgumu.
Wakati mgumu
Wakati ungekuwepo hospitali unahudhuria kliniki, ina maana wanakupima pressure
Mm.
kabisa.
yako ikoje, damu yako ikoje.
Na kabla ya kujifungua pale kwanza vipimo hana
Lakini mkunga hana muda huo wala hana vifaa hivyo. Kwa hiyo mimi nina hilo jambo naenda kuwaelezea wamama, lakini pia nahamasisha pia wamama ambao wanaishi na watoto wenye usonji, wagonjwa wa akili.
Na inshallah itakuwa khair.
Serikali imetenga fungu maalum kwa ajili ya wagonjwa hao ama watoto hao wanaita nini maalum. Kwa hiyo unakwenda pale unawaelezea, kwa sababu mtu mwingine anahisi mimi nikizaa mtoto tahira nimepata nuksi, nimepata laana, anamficha ndani asionekane.
Mm. Mpata laana nuksi. Mm.
Yule pia ana riziki yake.
Shoga viti maalum hiyo hapo.
Nilishagombea viti maalum.
Aligombea.
Eh.
Mwaka uliopita niligombea viti maalum na nikakuja kuniona naimba pale.
Na kuona.
Lakini wajumbe bwana, wajumbe.
Eh.
Wajumbe sio watu wazuri.
Hivyo lakini pia
Tunamalizaje Isha?
Lakini pia niko kwa ajili ya watoto wa kike kuhamasisha kwa ajili ya kunyanyaswa hasa kijinsia.
Ndio.
Lakini pia nawahamasisha watoto wa kike mashuleni kwamba elimu ni kila kitu.
Sawa sawa.
Soma kwanza, starehe utazikuta baadaye.
Nazi
Zipo tu haziishi.
Sisi tulikuwa tunaambiwa soma, starehe utazikuta. Tunaona wakati tupo huyu ameenda disco karudi madada zetu, basi unatamani unasema soma kwanza.
unachanganyikiwa.
Kwa hiyo ile kauli ilikuwa inatufanya inatujenga, inatufanya tuone wale wabaya, lakini sasa hivi nawaelewa kwa nini walikuwa wananiambia vile. Kwa hiyo niwaambie tu mabinti tufanye kazi, kwa sababu taifa la kesho linahitaji vijana ambao ni wajasiri, wenye upendo, huruma, imani na mshikamano pia.
Yeah.
Kwa hiyo ili tuwe na vizazi vilivyokuwa sawa, tunapaswa kuonyesha sisi mfano wetu. Kina mama tunapolea watoto, tulee watoto wote kwa jinsia moja. Yaani usione mtoto wa kike kwamba huyu sijui nini, mtoto wa kiume ndo yeah.
Wow. Huyu yuko chini, mtoto wa kiume ndo bora.
Kwa mfano sisi kwetu kule walikuwa wanapenda sana watoto wa kiume, lakini babangu mimi aliibadilisha. Mtoto wake wa kwanza wa kike, wa pili wa kike, wa tatu wa kike, wa nne wa kiume.
Ndio. Na Wakuria huko mama mambo yao very strict.
Kwa hiyo na sisi tulipewa nafasi kubwa sana na babangu. Ndio maana mimi ni rafiki yangu sana alikuwa ni babangu kuliko mamangu, lakini nampenda mama.
Jamani, nimepokea message hapa kama mbili, watu wanataka uondoke na wimbo wa mama.
Wow.
Mwenzangu kwa kweli.
Niondoke kwenda wapi na mimi ndo nimefika hapa?
Basi utupe kionjo cha wimbo wa mama wakati bado upo.
Sasa upi? Mama ni peradhi au nani kama mama?
Upi maana ninazo nyingi.
Maana za mama zimejaa tele.
Mwenzangu nimeambiwa tu mama.
Mama nipe radhi.
Bwana nani kama Nani
Chagueni nyie sasa.
Mama nipe radhi.
kama mama?
Thamani ya mama.
Mama nipe radhi.
Haya mama ni thamani.
Thamani ya mama ni nyimbo ambayo yenye historia. Wakati naitengeneza mamangu alikuwa tayari ameshaanza kuumwa na pressure. Kwa hiyo nikiwa nikitengeneza ndani anasema hiyo nyimbo nzuri. Kwa sababu mamangu alikuwa mpole sana. Naomba nyimbo, naambia nimekuimbia wewe. Pamoja na mama wengine. Hivyo. Kwa hiyo mimi napenda watoto wa kike. So nyie kina baba ambao mnatutizama sasa hivi ama mnatusikiliza, tuoneni huruma.
Yeah.
Sisi ndo mama, sisi ndo madada, sisi ndo mashangazi. Hebu jifikirie unapokwenda kumbaka ama kumlawiti mtoto wa kike. Jifikirie kama ndo mama yako angefanywa hivyo, dada yako au shangazi yako. Hii inauma na haipendezi, haswa kwa Watanzania kufanyiana vitu ambavyo sivyo.
Ingekuwaje?
Turudi kwenye vitabu vya dini, alafu tupendane, maisha mengine yaende. Wapekee Mungu aloumba dunia, wa pili ni mama yangu kipenzi alonilea. Hizi shukurani zangu pokea, nisingejua ulimwengu kama singenizaa. Ni nani kama mama hasa katika dunia, mfano wako hakuna na utokuja kutokea. Mwenye upendo na wema, vyema amenilea, cha kumpa mimi sina, dua njema na kuombea.
Tumeshinda hata kupa backup kwa sauti zetu zilivyo.
Jamani, jamani.
Hatari.
Isha, asante sana.
Kama niendelee kukusikiliza
Na nikwambie,
Asante pia.
Isha.
yani mimi katika nyimbo zake
Thamani ya mama ifanani na almasi, mama amenipa mie maneno ya hekima, niweze kuishi hata na wale hasabasi. Radhi ya mama kuikosa usiombe wewe, utamtafuta mchawi msamaha ukamuombe.
Haijamixiwa bado hiyo, ila haijamixiwa bado.
Mama fanani na fedha katu wala almasi, ukikosa radhi yake hata Mungu akupi thawabu wewe.
Tena.
Asante Isha.
Wanabwata.
Kapitia migongano na nyingi changamoto, katuradhi ya mzazi hauwezi hivyo yani.
Ya.
Radhi ya mama ni kitu kingine kabisa.
Balaa.
Kuna watu wanasema amerogwa, kuna watu wanasema mambo hayaendi, kuna watu wanasema oh, kuna mtu
Jamani. Kumbe radhi ya mama.
We na mama yako mpo vipi?
kanisagia, kuna mtu anasema oh, kuna mtu kanisalandia.
Ndio.
Jiulize kwanza, we na mama yako
Mamako
Mama yako
mko vipi?
mko, maana kuna watoto wanapiga mama zao.
mpoje?
Mama ndio kila kitu.
Litawakuta jambo.
Habari ndio hiyo.
Kitakuta lishakuta.